Ni kweli Obrey Chirwa amesaini nyongeza mkataba mwaka mmoja kubaki na Azam FC baada ya kuwa mkataba wake wa kwanza ambao ulikuwa kwa ajili ya kuitumikia Azam FC msimu wa 2019-20 unaelekea ukingoni mwisho wa msimu huu. Mkataba wake mpya utaanza kuwa rasmi 2020-21 ambaye ni msimu ujao. Kumekuwa na mambo mengi yanaendelea na habari nyingi zinazunguka mitandaoni kuhusu hatima ya wachezaji wetu kwamba wanaondoka. Kwa hiyo sisi huwa tunajibu kwa mtindo huu, hatujibu kwa maneno kubishana na watu kwenye mitandao ya kijamii, kuwa kwenye kushindana na magazeti na nini. Sisi huwa tunajibu kwa mtindo huu, wanasema alafu baadaye taarifa inatoka, mtu kasaini, wenyewe wanajiona kabisa kile alichokuwa anasema kumbe tulikuwa tunadanganya watu. Kwa hiyo ndio namna nzuri kabisa kuwajibu watu badala ya kulumbana nao. Tungeweza kusaini miaka mingi zaidi, hata mitatu hata minne, lakini unajua mkataba ni makubaliano ya pande mbili, sisi na wao. Sisi tunamhitaji sana. Tangu amekuja kwetu Chirwa amekuwa mchezaji mzuri sana, anafanya kazi nzuri, anatufungia magoli, hadi sasa ndo mfungaji wetu bora kwenye klabu. Kwa hiyo sisi tungependa huduma yake kwa nayo kwa muda mrefu zaidi, na kwa anavyoonekana Chirwa sio kwamba nguvu zitaisha kesho kesho kutwa, lakini mkataba ni pande mbili, kile ambacho kipo mezani kila pande unaangalia kwa maslahi, halafu mnaangalia kabisa kitu gani ambacho kinaweza kaa kwa namna hii kwa madai ya pande zote mbili. Kwa hiyo baada ya kukaa na kuangalia kile ambacho tunahitaji kutoka kwake na yeye kile ambacho anahitaji kutoka kwetu, tukaona mwaka mmoja ndio sahihi kwa sisi wote wawili. Tungeweza sisi kumsaini kwa zaidi ya mwaka mmoja, na hata ukizingatia huu mwaka wenyewe alioongeza sio kwamba ni mwaka mpya kabisa unaanza. Wakati Ngoma na Chirwa anakuja kwetu, kwanza alisaini mkataba wa miezi 6 kwa sababu alikuja dirisha dogo. Baada ya hapo sasa tukampa ofa ya miaka miwili ambayo ni kwa ajili ya msimu wa 2019-20 na 2021. Lakini ule mkataba ulikuwa huu wa mwaka wa pili ulikuwa ni extension ambayo ni kwenye mkataba kuna hicho kipengele kwamba kama performance yake ya msimu huu itakuwa nzuri atakuwa mwenyewe ametrigger automatically kwa mkataba mwingine, nyongeza ya mkataba. Mikataba hiyo ipo sana Ulaya, Tanzania sio sana, lakini tunaanza kuimplement kidogo kidogo kwamba unampa mtu mkataba lakini kunakuwa na nyongeza ya mwaka mwingine endapo kama kuna vitu mtakubaliana hapa kati. Kwa hiyo baada tu kwa ameanza kutumikia ule mwaka mzima ambao alikuwa amesaini, akawa tayari amesha qualify kwa ajili ya mazungumzo ya mkataba unaofuata. Tukaanza kuangalia namna ya kutrigger kile kipengele ili mambo yaende. Kwa hiyo tukawa kwenye mazungumzo, mambo yakawa yameenda sawa, katikati pa ligi ilikuwa inaendelea, halafu ligi iliposimama kwa ajili ya corona hii, alikuwa yeye asafiri arudi kwao. Na tushamkata tiketi ya ndege. Bahati mbaya tu kwamba ile ndege yake ilikuwa kama inaondoka wiki ijayo, wiki hii ndo ndege, safari za ndege nyingi zikawa cancelled. Kwa hiyo yeye akashindwa kusafiri, ndio maana yupo. Kwa baada ya kuwa imeshakuwa confirmed kwamba haondoki tena, tukabidi kurudi kwenye yale mambo yetu tukamilisha kabisa kila kitu. Na baada ya kukamilisha ndio jana amesaini mkataba mpya. Kwa hiyo Chirwa tutakuwa naye tena msimu ujao, kwa maana huduma yake bado tunahitaji sana. Na huduma.